Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Niffer. Mange Kimambi pamoja na Niffer. Niffer bwana, naona ameanza kuuza simu hapa. Ameanza kuuza simu hapa. Ameuza simu yake ambayo by the way sio kuanza kuuza simu, ameuza simu yake ya zamani ambayo ni iPhone 14 Pro Max, na ametaja hapa qualifications zake. Na hapa katika hii simu bwana Niffer ameweza kuionyesha hapa, alafu kwa ndani kuna Mange Kimambi app. Unaona bwana, alikuwa amesha download, alikuwa anaitumia Mange Kimambi app. Naona bwana huyu Niffer. Sasa hapa ameposti hii ni video ambayo inaonyesha bwana akiwa anaitangaza hiyo simu yake na kuandika jamani, jamani ya zamani nauza. Anasema iPhone 14 Pro Max. Unaona bwana, akataja pale qualifications zake na vitu kama hivyo. Wacha nione hapa kabla sijakusomea kitu gani ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika baada ya Niffer kuwa ameposti anauza simu alafu ina qualifications na ndani ya qualifications zile kuna Mange Kimambi app. So hapa tu aliweza kuposti na kusema jamani, ya zamani nauza iPhone 14 Pro Max. Anasema kwamba ni milioni 2.5. Bei na kufaa imepungua zaidi ya milioni 2 na laki. Anasema kwamba ukinunua dukani. So hapa anauza milioni 2.5 ambapo yeye alinunua milioni 2 kama na laki sita, milioni 4, milioni 4 na laki sita. Kwa hiyo ndo hivyo. Naona sasa hivi tayari kashaiuza nadhani. Kwa sababu hapa ameandika sold out, tayari imeshaondoka. Sasa Mange Kimambi bwana, baada ya kuona hivyo kwamba bwana Niffer anauza simu ambayo ina Mange Kimambi app kwa ndani, amekuja na kuandika kwamba jamani, Niffer anauza simu alafu ndani tayari ina Mange Kimambi app. Maana hiyo hapo kwamba maana hiyo hapo na VPN kasha download kabisa. Yaani hii simu nunueni haraka sana nyie. Mi Niffer ndo maana nampendaga. Anasema kwamba unanisaidiaga mwaya. Mimi ndo maana hata mtu akinifata eti Niffer kamtapeli huwa na wajibu kuwa inabidi wawe wengi. Siwezi kuharibu biashara ya msichana anayejitafuta kwa lalamiko la mtu mmoja au wawili. Lazima wawe wengi ili iwe janga. Yani iwe janga ndo naweza nikasimama. Anasema kwamba huwa wananuna kweli kweli, ila mimi siwezi kuharibu biashara ya mtu kwa lalamiko la mteja mmoja au wawili, maana inawezekana ilikuwa ni bahati mbaya. Anasema thank you for your support Niffer. Anasema kwamba angekuwa mtu wa roho mbaya angefuta kwanza hiyo app ndo aweke tangazo. Sasa na sasa umbea wako ukija napotezea. Anasema kwamba iwe labda iwe nimefulia sana ndo nitaposti. Unaona bwana, so hapa ameweza kusema kwamba na sasa umbea wako ukija basi nitakuwa napotezea, labda niwe nimefulia sana ndo nitaposti. Yakaja akasema kwamba app yako kama janga la corona hata wabunge wanayo. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi kwa nini kuna mtu hivi kwani kuna mtu hana Mange Kimambi app hapa Tanzania? Huyu akaja akasema Mange, tunaomba uongeze malipo iwe walau 5,000 kwa mwezi. Huyu akaja akasema ukute hata dadangu Diva the Boss anayo. Yakaja akasema anakosaje kwa mfano. Yakaja akasema hawezi kosa yule mke wa mganga. Kasa kwamba mzee wa kukopi na kupesti asiwe nayo. Anasema atatoa wapi content? Kwa sababu kwamba sasa ajabu ipo wapi kuwa na hiyo app yako? Anasema si ndio vizuri watu wanakupa hela ya kina Kenzo. Yakaja akasema hakumaanisha hivyo, na wewe uwe na uelewa mdogo wangu. Yakaja akasema kwamba unachukulia serious kila kitu, ila ni kweli mimi uelewa wangu ni mdogo kama vimakalio vyako. Yakaja akasema mimi nilikuta mchungaji anayo app yako bwana, itakuwa mtu wa kawaida.
Akaja akasema kwamba ila Mange Kimambi bwana, unajua sana kusukasuka maandishi. Akaja akasema kwamba ila hadi live score anabeti sana huyu Mhaya. Okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi hunikosha tu hapa. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema app yako ni unequivocable thing. Yeye akaja akasema kwamba ila Mange Kimambi bwana, malaika unamchanganya haelewi. Mwingine pia akaja akasema wewe hii app yako hadi viongozi wa nchi wanayo, maana wanajua lolote linaweza tokea, upate taarifa chap kwa hapo. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba vizuri umempa na taarifa, ukifulia utaposti, sio kwamba hautaposti moja kwa moja. Yakaja akasema pia kwamba mimi mtu akiniambiaga kwa mshangao, he, nawe una Mange Kimambi hapo, huwa nawaulizaga nawe unafanyaga nini kwenye akaunti yake, mbona umemfollow? Basi sisi sote ni wambea. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Mange Kimambi, ninunulie dadangu hiyo simu. Akaja akasema eti Niffer katapeli, eti Niffer kanitapeli, unanyamaza. Akaja akasema Niffer hawezage jizuia kucomment. Nashangaa mpaka sasa hivi simuoni hapa. Kasa kwamba naweza kudelete Instagram yangu kama simu yangu imejaa. Nataka nifute vitu vingi lakini sio app ya Mange Kimambi. Anasema kwamba na kifurushi chake kwamba lakini sio app ya Mange Kimambi na kifurushi chake. Anasema kwamba hata kama ni bure jamani, siwezi kuifuta. Akaja akasema hii naamini hata Diamond Platnumz hii hapo ako nayo. Sema ndo hivyo hawezi jua. Anasema kwamba unakuta hata akajisajili kwa jina la kike.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.